Tunalo tatizo kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama rais ndio mie, utake usitake ndio nishakuwa. Katika chama chetu lazima tuangalie uhai wa chama chetu, uhai wa wanachama wetu, uhai wa ofisi zetu za chama kuanzia chini, mashina yetu, matawi yetu, kuna uhai? Maana tusije tukawa uhai wetu unakuwepo siku za uchaguzi. Hicho kitakuwa sio chama makini cha siasa. Uhai lazima uwepo muda wote, na uhai wa wanachama wetu. Kwa nini nalisema hili? Uhai wa chama, nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba mwanachama mzuri ni yule ambaye anajua wajibu wake. Hakuna nchi iliyokuwa ina mwamko wa kisiasa kama Zanzibar. Leo generation mpya wamesahau au hawajui historia ya mapinduzi, wanaona bana kuna nini, tutashinda tu. Tatizo nini? Tufanye kazi ya kuwaelimisha kwamba ushindi unapatikana kwa kura, si kwa maneno, si kwa yena yena, si kwenye mikutano ya hadhara. Umoja wetu wana CCM, umoja ndani ya chama. Tunalo tatizo kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kila wakati wa uchaguzi tunakuwa tuna makundi, na makundi ni kawaida katika siasa. Kila mtu atakuwa na watu wake wanaomuunga mkono na kuna watu hawamuungi mkono. Lakini tunapomaliza uchaguzi hakuna haja ya kuyaendeleza yale makundi, lazima letu liwe moja. Tushamaliza uchaguzi, kama rais ndio mie, utake usitake ndio nishakuwa. Sasa ukiendelea kupiga vita unakiumiza chama. Kila siku tunasema kwamba ukitaka kushinda uchaguzi, basi pamoja na haya niliyoyasema awali ya uhai, ya umoja katika chama, ya uchumi mzuri wa chama, lazima serikali iliyokuwepo madarakani itekeleze ilani yake vizuri, ndio utawaambia watu nipeni tena. Na alhamdulillah kwenye utekelezaji wa ilani tumefanya vizuri, na Mwenyezi Mungu atusaidie tufanye vizuri zaidi. Tumefanya miradi mingi ya afya, tumefanya miradi mingi ya maji, tumefanya miradi mingi ya barabara, tumefanya miradi ya flyover, miradi ya viwanja vya michezo, alimradi kila ambapo tumeahidi kwa kiasi kikubwa tumetekeleza. Tukiendelea na kasi hii kwa miaka hii inayokuja, sina shaka mwaka 2030 kazi yetu ya kuwashawishi wananchi itakuwa rahisi sana. Kwa hivyo mimi nataka nikuahidini kwamba serikali ya awamu ya 8 kipindi hichi cha pili, Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima na atuwezeshe kutekeleza ahadi zetu zote tulizoziahidi. Tuondokane na ahadi ambazo hewa.
Ni wajibu wetu wa kila mwanachama na kiongozi kulinda umoja huo, kuenzi maadili ya chama na kuhakikisha CCM inaendelea kuwa ni nguzo kuu ya amani, utulivu na maendeleo kwa taifa letu.